Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi katika wilaya ya Butiama mkoani Mara imefikia asilimia 78, huku miradi mingine ikiendelea kutekelezwa kwa lengo la kufikia asilimia 84, ukiwemo mradi huu wa Byatika Kinyariri.
Na huu mradi ulivyokamilika umesaidia sana wananchi wa huku kwa sababu walikuwa na changamoto sana ya maji. Nakumbuka wakati huu mradi unajengwa kulikuwa na lori linaleta maji pale, walikuwa wanauza shilingi 100 100. Kwa hiyo ulivyojengwa sasa hivi watu yale kununua maji pale walishaacha na wamejiungia machumbani. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na wenyewe wanafurahia sana.
Mradi huu unahudumia zaidi ya wananchi 6,000 kutokana na mazingira yake ya migodi ikiwemo mgodi wa Magunga na Buyamba.
Na kuna nini sehemu ya karibu na mgodini, kwa hiyo watu wanaongezeka, kuna variation ya watu. Kwa hiyo sasa hivi wanaweza wakawa zaidi ya hao 6,000. Mgodi ambao upo karibu hapa ni Magunga, lakini wanafanya namna waweke wawekezaji.
Mradi huu unaogharimu mabilioni ya fedha unatekelezwa na mamlaka ndogo ya Mgango Kiabakari Butiama.
Kuna sehemu ambazo zinahudumiwa na Mgango Kiabakari Butiama ambapo sasa hivi kuna mradi mpya unaogharimu zaidi ya bilioni 70. Na tunategemea huo mradi ukikamilika, tukiunganisha hapo utasababisha matokeo ya upatikanaji wa maji Butiama kwa 74.
Lakini kwa upande wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani Butiama, nayo miradi yake iko katika hatua za manunuzi.
Miradi tunategemea ikishatekelezwa ikikamilika tutafikia lengo la 2025. Mradi ambao tunategemea itatufikisha huko, kwa sasa hivi tuna mradi ambao tayari upo kwenye manunuzi unaitwa mradi wa Kirumi.
Tayari wateja 150 wameunganishiwa huduma ya maji majumbani na kazi ya kuunganishia inaendelea.
Maombi hapo tuna maombi kama maombi 25. DP tunazo 25, Byatika tuna DP 20, Kinyariri tuna DP 5.
Wenyeji wa kijiji cha Byatika wanasema uwepo wa mradi huo na vituo vya umma vya kuchotea maji kwao ni ukombozi.
Kwa sisi uwepo wa kituo hiki kwetu ni mkombozi. Vyanzo vya maji vya asili vingi vimeharibika ama vimekufa. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo na haya machimbo nayo imeharibu vyanzo vyetu vingi vya maji.